Inua maombi kwa jina la Yesu. Baba, tunakuinua Baba, tunakutukuza, maana tunafahamu ya kwamba wewe ndiwe Mwokozi wetu na Mungu wetu, na ndiyo maana tumekuja mbele za uso wako kwa ajili ya neno lako na kwa ajili ya maombi, na tunaamini ya kwamba leo unakwenda kuyakutana na maisha yetu na mahitaji yetu, unakwenda kukutana na mahitaji ya nchi yetu na mahitaji ya mji wetu. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa mbele zako, e Mungu Baba, ukaangalie maisha yetu, e Mwokozi wetu. Wewe ndiwe Mungu wa ajabu, wewe ndiwe Mungu wa milele. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Tutaenda kulisoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 4. Na unajua tunafanya hivi kwa sababu kuna wengine ambao wanatufuatilia kwenye mitandao mbalimbali katika ulimwengu, na ndio maana tunapokuwa hapa kuna watu wanatufuatilia kwenye mataifa mbalimbali ya ulimwengu kuweza kulifuata neno la Mungu. Wengine wanatufuata kwenye Consolation TV na wengine kwenye Reb TV, hata pia na kwenye mitandao mingine ya kijamii, ili neno hili likaweze kubadilisha maisha ya maelfu na mamilioni za watu. Katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wake wa 27, neno la Mungu linasema hapa, wala msimupe ibilisi nafasi. Na tutaliunganisha katika neno la Wakolosai, katika neno la Wakolosai, katika kitabu cha Wakolosai, pia mlango wake ule wa 3 na mstari wa 16. Na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Nitamalizia katika Ayubu mlango wake wa 22, katika Ayubu mlango wake wa 22 na katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Umjue Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Tunaendelea kujifunza neno la Mungu, jinsi ya kupambana na shetani na kurudisha mali yetu aliyoyaiba, jinsi ya kupambana na shetani jinsi ya kupambana na shetani na kurudisha kila kitu alichokubeba au kila kitu alichokuibia. Na hatuwezi kupigana na shetani kama hatuna mafunzo ya kutosha. Hatuwezi kumshinda shetani kama hatuna mafundisho ya kutosha. Hatuwezi kumshinda ibilisi kama hatuna ujuzi wa kutosha, kama hatuna elimu ya kimungu ya kutosha, hatuwezi kumshinda. Ndio maana kanisa linatakiwa lifahamu sana Mungu, lifahamu neno la Mungu ili liweze kumshinda shetani kwa njia zote. Kwa nini tunaweza kumpinga shetani? Ni neno la Mungu Linatuambia katika Waefeso, vaeni silaha za Mungu na kwa hizo mtaweza kuzipinga hila za shetani. Kuzipinga hila za shetani. Shetani anapokuwa anashambulia wanadamu huwa anatumia hila. Haleluya. Shetani anapotaka kuharibu maisha ya mtu anatumia hila. Anatumia mipango ambayo ni vigumu kuitambua kwamba ni shetani. Kama hauna ujuzi wa neno la Mungu utafikiri kwamba umepata rafiki, kwa sababu shetani hajilie wanadamu kama nyoka. Shetani anapokuja kwenye maisha ya watu hatumie nyoka ili aje kwa kushambulia watu, wala hashambulie mtu kwa kutumia nge, kama maandiko yanavyosema, nimewapa mamlaka juu ya nyoka na nge. Ila sio kwamba utaziona nge, sio kwamba utaziona nyoka zikikujilia, haiwezekani, kwa sababu zile utazipiga kwa miti. Lakini anapokujilia kwa kuharibu maisha yako, anamtumia mwanadamu aliye na mwili kama wewe, aliye na sura kama wewe. Anapomwingia ndipo sasa unasalitiwa, au mipango yako inasalitiwa. Bwana asifiwe. Ndipo neno linatufikisha katika ujumbe huu kwa neno linalosema usimpe ibilisi nafasi. Kitu natakiwa kufanya, upambane kabisa kwa njia zote ili usiweze kumupa ibilisi nafasi katika maisha yako. Kitu ambacho natakiwa upambane sana au upigane sana au ufanye vita. Moja kati ya kufanya vita ni kupambana shetani asipate mlango, asipate njia, asipate nafasi ya kuingia kwenye maisha yako. Kwa nini? Huyu shetani tunayezungumza habari zake kama muharibifu na kama muongo na kama adui wa mwanadamu, na ndiyo adui namba moja ya kanisa, shetani. Shetani ndiye adui namba moja wa kanisa, na siku zote hakuna mahali shetani atampenda mwanadamu. Hata kama shetani anaweza kumtumia mwanadamu, lakini hawezi akamfurahia mwanadamu. Hata unamtumikia hawezi akakufurahia. Lengo lake ni kwamba ni kukufikisha kaburini. Malipo ya mwisho baada ya kumtumikia shetani ni kukufikisha makaburini, akijua ya kwamba huyu mtu nimemfikisha makaburini, manake hana fursa ya siku moja hawezi kufurahi na Mungu. Hasa Biblia inasema Paulo alipokuwa akionya kanisa, alipokuwa katika mafundisho, akawaambia wana wa Mungu, mnapoishi kwa dunia hii, mnapoishi kwenye mitaa ya dunia hii, mnapofanya biashara na kutembea kwenye maisha ya kawaida, msimpe ibilisi nafasi. Ambia jirani yako, usimpe shetani nafasi. Unapotembea katika dunia hii, unapotembea kwenye mitaa na kwenye biashara katika dunia, usimupe shetani nafasi. Waliotangulia kumpa shetani nafasi, angalia jinsi alivyovuruga, alivyowatesa, alivyowaonea na alivyowanyanyasa. Kama tunazungumza leo, kama mwanadamu anakufa leo, kama mwanadamu anazaa kwa uchungu leo, kama mwanadamu anakula kwa jasho leo, ni kwa sababu shetani aliingilia kati. Wangapi wananielewa hapa? Kama leo mnazaa kwa uchungu, kama leo mnakula kwa jasho, kama leo mnarudia kwa udongo, ni kwa sababu kuna mtu mmoja aliyempa ibilisi nafasi. Ndio maana mwanadamu anarudi kwa udongo. Ndio Mnarudi kwa udongo, kwa sababu kuna mtu mmoja alimpa shetani. Shetani anapokuja haji kama shetani. Haleluya. Shetani anapokuja kwenye maisha ya watu, yeye hajitambulishe kama shetani, anajitambulisha kama rafiki, anajitambulisha kama mpenzi, anajitambulisha kama mtu mwema, kwa sababu anatumia sura ya nyoka, anatumia akili za nyoka, anatumia uwerevu. Haji kama shetani, kwa sababu mtu akikuja kwako anasema mimi ni shetani nakuja kwako, huwezi kumpa nafasi, utasema shetani. Lakini inabidi aje kwenye maisha yako, aje kama mpenzi, aje na maneno kama sukari, aje na maneno yaliyo kama asali, halafu ili uweze kunyemelea na kuweza kuona nimepata rafiki, nimepata mtu, halafu nimepata mtu amenipa na pesa, amenisaidia. Uliza Adamu na Eva, walipoteza bustani, walipoteza shamba walilopewa na Mungu kwa sababu ya shetani. Oh, kama leo mnakufa ni kwa sababu shetani aliingilia kati. Kama leo mnazikwa kwenye udongo, mnalima mashamba kwa jasho, mnakunywa maji kwa shida, mnahana kuhangaika, ni kwa sababu wazazi wetu wa kwanza walimpa ibilisi nafasi. Katika ujanja wao hakuja kama shetani. Alipomtokea mwanadamu hakuja kama adui, alikuja kama mtu mwenye maulizo tu. Lakini haya maulizo nyuma yake alikuwa na wivu ya bustani, alikuwa na wivu ya maisha mema ambayo Adamu na Eva walikuwa nayo. Na alijua njia mojawapo ya kutenganisha mwanadamu na Mungu ni yeye kuingiza uovu, uasi. Kwa sababu njia ambayo adui hutumia kwa wanadamu ni kuleta uovu kwenye maisha ya wanadamu, kwa sababu anajua Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo watu wakiwa waovu watakuwa wamekuwa hawana uhusiano na Mungu. Alafu shetani anapotaka kuchinja, anapotaka kuangusha maisha ya mwanadamu, huwa anambeba kwenye uovu, akijua ya kwamba mwanadamu akikaa kwenye uovu manake atakuwa amekuwa mbali na Mungu. Na kile ndicho kitendo shetani alichokitaka. Ndio nasikia anasema nyoka alikuwa na akili kuliko wanyama wote ambao Mungu alikuwa amewaumba. Na huyu ndiye akamwendea mwanadamu na akamuuliza maswali, na kupitia maswali dhambi kaingia. Hata kwenye maisha ya wasichana na wavulana, hata kwenye maisha wa mama, kwenye maisha ya wanadamu, wanaharibiwa kwa watu waliokuja wanawauliza maulizo. Eti mume wako yuko? Eti mume wako anakusaidia na kuhudumia kweli vizuri? Alafu unakuta kwamba unapofungua mdomo ndipo unapatikana. Hasa kwa nini tutashinda vita hivi? Ili tusimupe shetani nafasi. Namba moja, katika kitabu kile cha Wakolosai mlango wake wa 3 mstari wa 16 anasema, na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Ile ni kitu ambacho kitakusaidia. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima zote. Katika hekima zote. Anasema jambo la pili, mkifundishana na kuonyana katika upendo, ili na katika zaburi na tenzi za Roho. Mkifundishana na kuonyana, kwa sababu kwa njia ya mafundisho watu watatambua hila za shetani. Kwa njia ya mafundisho watu watatambua mayele ya ibilisi, na kwa njia hiyo utaponyoka mitego yake, na kwa njia hiyo utashinda vita. Lakini kama hujui, utaanguka kama maji. Yaani utakuwa kama mtu ambaye hautakuwa na mizizi, kwa sababu neno la Mungu ndio linaleta mwanadamu kuwa na mizizi. Neno la Mungu ndio linaleta mwanadamu. Adui akitokea Akitokea, unajua mapepo zikitokea kwenye mwili wa mtu kuzifukuza na kuwa kwa upesi, lakini zikijificha katika ujinga, huyu mtu naomba mafundisho. Haleluya. Kwa sababu watu wengi ambao wanafika hapa, unasikia mapepo zinasema tutamkula, tutamkula, tutamkula. Hizi tunazipigaka mara moja, toka kwa jina la Yesu, na zinaondoka. Lakini zile zinazokuwa katika ujinga zinahitaji zitolewe kwa neno la Mungu, zinahitaji zitolewe kwa kujua neno la Mungu, kwa sababu unaweza ukakaa pale, lakini kumbe bado Mungu hayuko, lakini ni kutambua ni vigumu. Lakini kama zinakuanza zinasema hey, tunamkula, unaruka pale, tutasema kwa jina la Yesu, mara moja unapola, kwa sababu zinakuwa zimejitambulisha. Lakini zile zinazojificha kwenye tabia za watu, zile zinazojificha kwenye macho na kwenye mili ya watu, na zinatulia na kuanime kwenye uovu, zile hazitambulikani kwa upesi, na kuondoka kwa hizo inabidi neno la Mungu. Amen. Kwa sababu nyoka ikitokea hapa kihalisi, nyoka utalalamika na kuwaita watu, na watu wanakuja kusaidia. Wamama ndio wanazoea kulalamika, unajua wanalalamika sana wao, badala ya kupambana na adui huwa wanalalamika. Akikitokea hapo utaona wamama wanalalamika, alafu wanaume wenye nguvu wanakuja na miti wanaiua. Lakini shetani akivaa sura ya mwanadamu, hutaona mtu akilalamika, kwa sababu anakuja kama rafiki, anakuja kama kipenzi, anakuja na maneno yaliyo kama sukari, lakini yakiwa na hila ndani yake. Ndio unakuta na kumaliza bila kulalamika. Anakuweza bila kulalamika. Wewe unaenda kama kikondoo ambacho hakina mchungaji, bila kulalamika na kubulula na anakubulula, unaenda shtuka, hey! Kwa sababu hakuja kama nyoka, alikuja kama mwanadamu. Kwa hiyo kulalamika ukanyamaza ukakufa kimya kimya. Mayele shetani anayotumia kuharibu wanadamu, hatumie fujo. Ambia jirani yako hatumii fujo. Adui shetani anapokuwa anashambulia wanadamu hatumie fujo, anatumia akili, anawasoma watu. Na moja ya sababu za kuanguka kwa watu, anajua huyu binti hana Mungu, huyu mama hana neno, anaombaomba lakini hana neno, huyu kijana hana neno. Kwa hiyo anakuja katika maneno mazuri yanayofanana neno la Mungu. Anapoyasoma mbele yako unakufa kimya kimya. Maombi yangu ni kwamba usikufe kimya kimya katika jina la Yesu. Maombi yangu ni kwamba ulijue neno la Bwana, haleluya, ulijue neno la Bwana ili uweze kuwa salama. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, usalama wetu na mema kutufikia, umjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani, ndipo mema yatakavyokujia. Ukubali mafunzo yake. Katika Ayubu ukubali mafunzo yake, ndipo mema yatakavyokujia. Sasa katika Hosea mlango wa 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kujua. Kwa kukosa kujua. Kukosa kujua. Hii ndio imesababisha hata walio kanisani kuanguka. Amen. Kukosa kujua ndio imesababisha hata walio kanisani, hata walio kwenye hata walio wanavaa hata nguo za kazi ya Mungu, hata wanavaa sari zile za kuimbia, hata wanaimba, lakini kwa sababu wanakosa kulijua neno la Mungu, na kwa njia hii watu wengi wamepotoshwa, wameanguka, wameangamia kwa kukosa kujua. Uhaba wa neno, uhaba wa neno Uchache wa neno ndani ya mwanadamu hana uwezo mbele ya hila za shetani. Hata kama anataka amshinde shetani, alama ya kumshinda shetani ni mtu anayekaribia neno la Mungu, anayekaribia kujifunza, anayekaribia kwenye mafunzo na kwenye maombi. Huyu atashinda shetani, kwa sababu shetani akitumia neno utatambua ya kwamba hili neno sio hiyo, hii neno sio hiyo, hii neno iko hivi. Lakini akitumia mwanadamu, huyu ni mwanadamu aliyetumiwa na shetani, utamtambua. Lakini kama huna neno, neno ni kioo, neno ni hekima, itakusaidia. Neno la Mungu ni hekima. Neno la Mungu ni upanga unaojua makusudi ya moyo. Mkristo aliye na neno la Mungu unaweza kuja naye, unaweza kuja kwake na hila zako zitakuwa chini. Atakugundua hata hujasema mambo mawili. Atakwambia, kwa mfano, katika kitabu cha Yohana mlango wake ule wa 13, ukienda mstari wa 2, neno la Mungu linasema shetani alimtia Yuda roho ya kumsaliti Yesu. Unaona, Yuda hakuwa na ile roho, lakini shetani akamtia Yuda. Usome vizuri, anasema shetani akamtia Yuda roho ya kumsaliti Yesu. Na Yesu akamwambia Yuda, unanisalimia, fanya kilichokuleta. Kwa sababu Yuda aliambia wale Wayahudi kwamba yule nitakayemsalimu ndio yeye, kwa sababu walikuwa Wayahudi wengi walikuwa hamjui Yesu, walikuwa hawamjui kwa sababu alikuwa mara anapita hawajui kwamba ni yeye. Anapita wanajua. Wayahudi wengi na wamakuhani wengi hawakumjua Yesu, walikuwa anafananaje? Alafu Yuda kawaambia nitawapitia mbele, kwa sababu Yuda alimtambua na Yuda alimjua Yesu, alishinda naye. Ndiye akasema mnifate, msiangalie kushoto wala kuume, mimi mwenyewe nitawawezesha kuweza kumshika. Usishangae ukiangushwa na yule anayeshinda na wewe. Usishangae ukiangushwa. Hauwezi kuangushwa na kijana aliye mbali. Unapaswa kuangushwa na kijana ambaye anakunyemelea, anashinda pembeni yako, kwa sababu yule wa mbali kwanza humjui. Aidha uwe ni kahaba ambaye anakaribisha hata mtu asiyejua. Lakini wana wa Mungu wanaharibiwa na wale walio pembeni yao. Makahaba huwa ndio wanajiuza, lakini kuna wengine hawajiuze, lakini wanaangushwa na marafiki zao, wanaangushwa na marafiki za marafiki za waume zao, wanaangushwa na marafiki na marafiki zao na makolege zao na watu ambao waliwajua mbele. Ndio Yuda akasema mimi nitawawezesha. Hata ukiangalia ulipokuwa kwenye dhambi, wengi ambao walikutumia ni wale ambao marafiki. Au sio jamani? Si ndio? Wow. Hapa ndiko kunahitajika akili na uwezo wa Mungu. Ndio anasema msimupe ibilisi nafasi, kwa sababu shetani alipopata nafasi katika maisha ya Adamu pamoja na Eva, kwa kuwanyemelea kwa maneno mazuri, kwa maulizo ambayo kumbe nyuma yake anataka amesikia wivu ya bustani, amesikia wivu ya maisha mazuri walio nayo. Kwa hiyo akawauliza maswali bila kujua, wakafungua midomo na wakasikiliza, na waliposikiliza wakajiongoza kwenye mti wa mauti. Ndipo tunarudi kwa udongo, ndipo tunagonjwa na wamama wanazaa kwa uchungu, na miba inatuzalia, na jasho tunakula kwa jasho. Tunapambana na maisha, tunapambana na maisha, tumbo zinakula hazishibi, kwa sababu kuna watu walipotosha, walipoteza bustani kwa ajili ya kusikiliza hila za adui.
Biblia inapotuambia msimpe ibilisi nafasi, inajua waliotangulia kumpa nafasi aliharibu programu za maisha yao, aliharibu ratiba za maisha yao, aliharibu mipango ya maisha yao mpaka wamekufa kabla ya miaka yao. Tunazika watu leo, tunazika watu leo wakiwa vijana. Kwa sababu ya nini? Walimpa ibilisi nafasi. Lakini alipokuja kwao hakuja kama ibilisi, alikuja kama rafiki, alikuja kama kipenzi, alikuja kama mtu mwenye maneno ya sukari. Na unajua dunia inapenda sukari, haijua kwamba ukila sukari sana kuna magonjwa. Kila mtu anasema ile yako, ile ya utamu kabisa, ile utamu. Unasahau kwamba ukiendelea kunywa kula ile sukari utagonjwa, utakonda. Sasa ndio sasa unakuwa unashangaa ni sukari uliyokula ndio inakutoka sasa kwenye pua. Haleluya! Watu huharibiwa na wale walio pembeni yao. Shetani hawezi kutumia watu wa Beni, hawezi kutumia watu walio mbali, anatumia watu walio karibu na wewe. Anaweza katumia majirani, anaweza katumia marafiki, anaweza katumia wakolege, anaweza katumia wanadamu wenzako, anaweza katumia wanaume, anaweza kwa kuharibu maisha wanaume wengine. Mwanaume anakuambia habari za matendo yake ya machafu anayoyafanya na kukuonesha faida. Kuna watu wengi hawakuzaliwa walevi na hakukuwa na mipango ya ulevi, lakini walisikiliza marafiki zao ndio wakalewa, na kuanzia siku hiyo wakaharibika. Kuna wengine walizaliwa ni mabikira, lakini wamepoteza ubikira wao wa mwili kupitia marafiki zao, hata wanawake wenzao. Kuna watu walikuwa ni waaminifu kwenye ndoa zao, waaminifu kwa waume zao, waaminifu kwa wake zao, lakini walipokuwa na marafiki ambao shetani akaingia ndani ya wale marafiki, na ndio wakazani ni marafiki, pole pole na kuletea ujumbe, na ile ujumbe ndikakufikisha kuisaliti ndoa, kwa sababu adui huwa ndio hivi ndivyo anatumia hila. Sasa umjue sana Mungu, ndipo utakuwa salama. Usalama wa mwanadamu ni katika kulijua neno la Mungu, na katika kutokulijua neno ndiko watu wanaangamia. Kama hutaki kuangamia, kama hutaki kuangamizwa, ulijue neno la Mungu. Kizazi hiki hakina mafundisho. Kizazi hiki hakina neno. Kizazi hiki kiko juu juu. Kizazi hiki hakina mizizi. Kikisomewa Biblia kwa kupengema kitaanguka. Yaani unakuta watu, mtu anaweza kawa anasaka mekumi hana Biblia. Mtu anaweza kawa anakombola kombola simu, anabadilisha simu, lakini hawezi kubadilisha Biblia. Ni kizazi tukisema watu walio na Biblia hapa utashangaa. Wanaenda kanisani kama watu wanaenda kwenye toilet. Wanaenda kwenye kanisa kama neno la Mungu haliwahusu. Yaani wanaenda kanisani kama wanaendea wengine kanisani. Yaani anakuwa kama anaendea kisha anaendea wazazi wake kumai, kwenda kushota mai, anaendea wazazi kwenye maji. Na kwenye kanisa watu wanakuja kama anaendea mama yake kanisani. Ndio kizazi tulicho nacho. Kizazi kisichopenda neno. Ndio naona kwamba anguko ni kubwa sana. Ndio naona anguko ni kubwa sana. Hawajui nini imeandikwa. Tutashindaje shetani kama hatujui neno la Mungu? Tutapingaje hila zake anapotumia wanadamu wenzetu? Tutatambua namna gani kwamba shetani yuko ndani yao? Yesu yeye alitambua, akamwambia Yuda, umefanya fanya kenye kimekuleta. Hii salamu yako ni ya kifo. Tutawezaje kutambua kwamba kijana, hii salamu yako hii na hii salamu ya kusema mimi ni malaika, nimezaliwa hujawahi kuona kama mimi, unadanganyika. Hii salamu yako nyuma yake ni shetani. Nyuma yake ni shetani.
Mtu ambaye hakujua ulikozaliwa, yeye wazazi wako ndio walikulea ukiwa mdogo, wakakulea kwenye tumbo miezi 9, ukatokea, ukatambaa chini, ukachezea kwenye vumbi, wazazi wakakukusanya, wakakuvalisha, wakakunawisha. Atokee mtu akwambie wewe ni malaika, halafu na unapoteza busole, unapoteza ekilibre tena, na uko na mume wako. Kweli mume wangu hajawahi kuniambia malaika, hajawahi kuniambia malaika. Kwani kukuambia malaika utakuwa malaika? Hizi ni maneno yanayowapotosha wanadamu. Hata akiwa na wewe wiki mzima hata kuita malaika. Anasema ili apate mlango. Ingine ni kampeni, lakini ukweli uko kwenye moyo. Ingine ni kampeni. Wewe hujawahi kusoma maandiko kwamba kulikuweko mtu alikuwa anaitwa Amnoni, alipenda Tamari, lakini kwa siku hiyo hiyo alipojua Tamari kimwili, na siku hiyo hiyo na saa hiyo hiyo akamfukuza, akamchukia kuliko mapenzi aliyompenda nao. Lakini shetani akawa amewatumia na kuharibu maisha yao. Ndio unakuta kwamba Amnoni akafa na Tamari akafa, wote wakafa katika hali ambayo hawana ahadi za Mungu zikawa hazina kazi kwenye maisha yao, kwa sababu shetani aliingia katika ndugu yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ndio vitu ambavyo huwa vinasumbua wanadamu. Mama kanibeba, akaninawisha, akanisaidia, akanisomesha. Sasa tokee mtu ili anidanganye kwamba mimi ni malaika, anidanganye kwamba mimi ni kama huwa, anidanganye nipatie mambo ambayo sio. Unamwambia unayosema sio mimi. Malaika wako mbinguni. Malaika wako mbinguni. Kwa hiyo kama unataka kuoa malaika, nenda mbinguni, kuliko kunidanganya kwamba mimi ni malaika, kuliko kunidanganya. Sasa unakuta mtu naye anakuwa sawa samaki ya baridi, anakuwa sasa samaki ya baridi ambaye ile samaki ambayo imekuwa kwenye fridge, anazezemeka, anakuwa kama ameambiwa kitu ambacho wazazi hawajamwambia. Yeye hajajua uchafu wako, hajajua maisha yako, hajajua kukuchukulia. Anakuja tu na maneno eti anakupenda. Wazazi wako ndio wanakupenda. Wazazi wako ndio wanakupenda, walikubeba ndani ya tumbo, uliwachokesha, uliwachafua, wakakusaidia. Wale ndio wanakupenda. Na anayekupenda wa pili ni Mungu. Alitoa uzima wake kwa ajili yako. Yeye yuko tayari kutoa uzima. Huu ni upendo wa hila, ni upendo wa dhambi, upendo wa dhambi, upendo wa dhambi. Haleluya. Tutatambua hawa watu tukiwa na neno la Mungu, ndio tutashinda hawa watu, kwa sababu hawatakuja kama shetani, na hauwezi kuwafukuza. Mtu akija kwa utamfukuza, haiwezekani ufukuze mwanadamu. Lazima usikie sasa ujumbe alio nao. Kwa ujumbe wake Yesu alisema tutawatambua kwa matunda yao, tutawatambua kwa maneno yao, kwa sababu kujaa kwa Roho ndivyo vinywa vitanena. Tutajua huyu ni shetani anapoanza kuongea, anapoanza kuzungumza, ndipo utatambua ya kwamba shetani amenijilia katika sura ya mwanadamu, shetani ameniatake kwa njia ya mwanadamu, na unamupiga sawasawa, na unamupiga sawasawa. Haleluya, unamutwanga sawasawa katika neno la Mungu. Kimya kimya, nayo unamtwanga kimya kimya katika neno la Mungu. Imeandikwa, na anasema imeandikwa, imeandikwa. Kuna watu huanguka wanaposomewa maisha ya Sulemani, wanaposomewa maisha wa Daudi, wanaposomewa maisha ya wale walioishi kipindi kile cha wake na Abrahamu. Na wanaposomewa nawaambia Daudi walikuwa wapendwa wa Mungu, wa Sulemani walikuwa wapendwa wa Mungu, Na wengine watu walikuwa wapendwa wa Mungu, na Mungu aliwaambia kwamba, lakini angalia jinsi walichukua wanawake wa watu. Angalia kwamba Sulemani alichukua wanawake wengi. Angalia kwamba alafu unakuta mtu kwa sababu hana neno, anasema wa kweli di sijawahi na nimepata ufunuo. Hujapata ufunuo, umezikwa. Shetani amekuletea agano la kale. Kuna agano la kale na agano jipya. Agano la kale lilikuwa zaidi kwa Wayahudi makabila 12. Lakini agano jipya ndilo limekuja kuleta mataifa. Agano jipya limeanzishwa na damu ya Yesu Kristo ili kununua watu wa kila lugha, kununua watu wa kila taifa na watu wa kila kabila na watu wa kila jamaa. Damu ya Yesu ndiyo imetununua. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuchukua wakati wa Abraham wala wakati wa Daudi. Daudi waliishi wakati Yesu hajakufa. Sulemani waliishi wakati watu wanahesabiwa haki kwa sadaka zao. Waliishi, hakuna semina, hakuna mikutano. Wangemhubiri nani? Walihubiriwa tu sheria tu 10, nazo zikawashinda. Lakini kwa rehema Mungu akawavumilia mpaka Yesu afike. Kuanzia leo ni Myahudi ni mtaifa, watu wote wanavumiliwa kwa damu ya Yesu. Hakuna anayehesabiwa haki kwa sadaka zake. Hakuna anayepokelewa kwa Mungu kwa eforo, kwa nguvu zake. Tumepewa nguvu na damu ya mwana kondoo. Haleluya, haleluya. Biblia inasema tumemshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda katika jina la Yesu. Ndipo tumeshinda shetani, ndipo tumeshinda walozi, ndipo tumeshinda. Hatuko wakati wa Sulemani, hatuko wakati wa Sulemani wala wakati wa Ayubu. Huwezi kuniambia habari za Ayubu kwa sababu yeye si wakati wangu. Ayubu aliishi wakati hatujapewa mamlaka ya kufukuza mapepo. Daudi waliishi wakati ambapo semina hazikukua, wakati ambao hakuna nguvu ya kufukuza mapepo. Ilikuwa Yesu, Roho Mtakatifu hajaachiliwa kwa dunia. Roho Mtakatifu alikuwa anashukia mtu mara moja kwa maisha na anaenda, anaondoka. Lakini leo neno linakaa nasi. Katika mwanzo lilikuweko neno, na lile neno likaja kwetu, na lile neno ni Kristo. Kwa hiyo Yesu anaishi ndani yetu. Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tunaishi kipindi Yesu anakaa ndani yetu kupitia neno lake, kwa sababu Mungu ni neno. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani akikuletea mambo ya Daudi utampiga sawa, kwa sababu unajua neno. Lakini kama hujui sono kwamba utasema kweli Sulemani di. Kweli Sulemani. Alafu yeye iko na hama, iko na marto, iko na nyundo, iko na kunyemelea kwa ile maneno, unakufia pale. Kwa sababu huna uwezo wa neno. Nimalizia katika neno. Yesu alisema, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama kule uliko mbinguni. Utupe chakula chetu cha kila siku, na utusamehe makosa kama nasi tunavyosamehe wanaotuumiza. Usituache kushindwa kwenye majaribu, lakini utuokoe na yule adui, kwa sababu ufalme ni wako na nguvu na milele. Amina. Lakini mahali niliko ni hapa, utupe chakula cha kila siku. Chakula cha kila siku sio hii masamunyu, sio hizi maugali mnazokula, hizi machips, hizi makuku mnazokula. Ndio nasema Mungu kwa ananipa. Mara hii imeandikwa, Mungu amesema unipe chakula chetu cha kila siku, mulete maharage tukule. Mungu amesema. Sio hivyo, unapoteza nguvu ya neno. Aliposema chakula cha kila siku, aliongea juu ya chakula cha roho na nafsi, yaani neno la Bwana. Haleluya! Neno la Mungu ni chakula cha uzima, ni chakula cha roho yangu. Tunapokula chakula tutaishi, chakula cha roho. Sasa mtu yuko na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mwili. Huu mwili unakula chakula ambacho tunalima, na kwa kula hivi vyakula vinatusaidia Ili magonjwa mengine yasitupate. Kuna magonjwa mengine yanatibiwa na vyakula tunavyokula. Na ukiangalia wazazi wetu zamani, wale babu zetu waliishi maisha marefu, waliishi maisha bila magonjwa, tofauti na kizazi hiki. Ni kwa sababu tumebadilisha mfumo wa kukula, tumebadilisha regime, tofauti na ile mfumo ya babu zetu. Babu zetu viazi hawakuwa wanaweka chumvi, babu zetu maharage hawakuwa wanakuweka mafuta, babu zetu walikuwa wanakula vyakula ambavyo vinalimwa, wanachoma vingine na wanavipika bila kuvimenya au bila kutosha ngozi, na kwa njia hii vikawalinda. Walikula vyakula vya kukinga, walikula vyakula vya ulinzi, walikula vyakula vya moto, walikula vyakula vya nguvu, walikula vyakula ambavyo viliwatibu wakaishi. Unakuta mtu anaishi miaka karibu 70 hana ugonjwa, hajawahi kwenda kwa serumu. Lakini kizazi hiki kwa nini saa yoyote na baby watoto wachanga nao wanaenda kwenye serumu? Kwa sababu tumebadilisha mfumo ya vyakula. Kila kitu tunaweka mafuta, kila kitu tunakula tamu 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 tamu. Yaani unakuta kwamba ugali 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 ugali. Ya, hii inakuwa ndio shida tunazozipata kwa vyakula. Sasa watu wa Kirumba wao wanakula ugali na samaki ya baridi, samaki ya moshi, asubuhi na mchana na jioni wanakula ugali. Hasa watu wa Kirumba hawana uwezo hata kupambana katika mwili, hawana nguvu, ni kuwapiga kabisa. Watu wa Kirumba wakitokea, hata ni wababa wawili watatu, simama, jitie nguvu, utawapiga kabisa, kwa sababu hawana uwezo. Kwa njia ya kula ugali utawapiga, utawapiga mpaka unawaumiza, kwa sababu wanakula ugali asubuhi, ugali tena isiyo na ngano, wanakula ugali ya mihogo, alafu wakibadilisha ni sombe. Kwa sababu ukikula ugali ya muhogo na sombe, umekula tu, umekula kitu kimoja. Alafu hivyo ndivyo hawana nguvu. Vyakula vya mwili vinasaidia tupate nguvu na vinatukinga na magonjwa mengine. Lakini pia chakula cha roho ni neno la Mungu. Neno la Mungu unapojua linatufundisha kuomba, linatufundisha kuishi maisha matakatifu, linatufundisha kutumikia Mungu, linatufundisha kuishi na watu, linatufundisha kuwa hela za wanadamu ziko, zinatufundisha. Alafu kila mikosha ambayo ingetukaribia, kwa sababu tunakula neno, haitatukaribia. Kila dhambi ambayo ingetutafuta haitatutafuna, kwa sababu tunalijua neno. Kwa hiyo chakula cha roho pia kinazuia. Hasa watu wengi kiroho chao ni kama watu wa Kirumba tu. Ni kwa maana Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Mlisoma nini kanisani? Tulisoma mpendane, tulisoma mpendane, tulisoma tupendane. Kwa sababu walienda kanisani wakalala, kwa hiyo wakashindwa kuelewa alichokisema mhubiri, wakasahau alichokihubiri mtumishi wa Mungu. Ndio wanasema tupendane. Kila siku ni tupendane, ugali ugali ugali. Kupendana hii itakuja hatari, itakuwa mtego. Mhubiri alituambia tupendane. Wakati alihubiri neno la Mungu, wewe unasema aliwasema mpendane. Mtapendana na nani? Na wamama nao walisema tupendane. Ushapendwa tayari, una mume tayari, una mke. Sasa mhubiri tu akasema mpendane tu. Yaani kizazi hiki ni cha shida. Mhubiri alifundisha, wakati alifundisha utakaso, alifundisha kujitoa, alifundisha mambo mengi. Hao wanasema akisha sasa njia fupi tupendane. Alifundisha Mungu alipenda ulimwengu. Penda ulimwengu. Sasa kulikuwa nini? Ingine sijui. Uliza watumishi. Ni kwa sababu watu wengi wako kama watu wa Kirumba. Sasa magonjwa ni mengi kule.
Waganga wanakula pesa zao sana. Wanakula pesa zao sana. Dunia leo inakula mili ya watu, inakula maisha ya watu kwa sababu hawana resistance, hawana nguvu ya kurepusha, hawana nguvu ya kurudisha mishale ya shetani, hawana nguvu ya kuondoa dhambi kwenye roho zao. Sasa unaona mtu hana neno la Mungu, sasa iko na simu kubwa na anaiweka mega, hana Mungu, lakini simu kubwa ambayo ni pubele ya dunia. Kila mtu anafagilia uchi wake anayepeleka. Kila mtu anaweka kitu chake anaweka kwenye mitandao. Kila mtu anafagilia kwenye mitandao. Sasa ndio unakuta kwamba sasa kizazi hiki hakuna atakayepona kama Mungu halisaidie kanisa. Kizazi cha mtandao usicheze nao. Anaweza kosa Mathayo imeandikwa wapi wala Luka, lakini anajua kuna filamu za Wahindi, kuna filamu za watu kutoka Nigeria, kuna mtu alikoyola kwenye mitandao, kuna mtu alitembea uchi, kuna mtu alionyesha ndoa yake kwenye mitandao, kuna mtu alionyesha kitanda chake kwenye mtandao, kuna mtu alionyesha hii. Ala, unakuta kwamba uchafu wote wa dunia inawekwa kwenye mtandao, kwa sababu shetani alijua kanisa halina neno, litamwangika kwenye mtandao. Kwa hiyo linapomwangika kwenye mtandao halina wakati wa neno, kwa sababu hapa kuanzia asubuhi mlishasoma mitandao, lakini hakuna aliyesoma neno la Mungu. Watu wako tu na makichwa tu wanaangalia, hawatie neno la Mungu kwenye vichwa vyao. Kuna mambo yanazunguka ni maovu kwenye vichwa tu. Vichwa tu ni maovu. Mipango yaliyo kwenye vichwa, mipango yaliyo kwenye roho tu bangi tu bangi. Unasema hii kizazi ya bangi hii. Yaani unakuta pressure, unakuta watu wako na pressure kwa sababu ya bangi. Kuliko washibe neno la Mungu wanakula bangi. Ndio unakuta watu washasungarara, yaani mtu ashakuwa shantie, ashakuwa mfurahivu, ashakula bangi. Na huyo akukula bangi huyu, angalia kwamba tutateswa. Oh, nimekuja nitangaze kwa wale wanaotufuatilia kwamba neno la Mungu lina uwezo wa kukukinga na kila aina ya uovu. Neno la Mungu lina uwezo wa kukubadilisha hata kama dunia imechanganyikiwa, hata kama shetani ananyemelea duniani, anadanganya wanadamu, lakini walio na neno hawatadanganywa. Haleluya! Walio na neno la Bwana hawatadanganywa, watajua shetani, watamupiga kwa jina la Yesu. Hawatampa shetani nafasi, hawataipa mapepo nafasi, hawataipa dhambi nafasi. Watasimama kwenye neno, watashinda asubuhi, watashinda mchana, watashinda jioni. Maisha yao yote ni ya ushindi kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu ya neno la Mungu. Hatukukuja kufanya duniani dini, tulikuja kufanya kanisa. Mungu hana habari na dini, hana habari na kanisa lake. Hatukukuja kufanya huku dini, wala hatukutumwa duniani tufanye dini. Tulitumwa duniani tuandae bibi harusi, tuandae bibi harusi juu ya bwana harusi. Kwa sababu haya ndiyo mateso. Shetani huwa anatumia dini, huwa anatumia dini. Watu wanashindwa kwenda kusikilia neno kwa sababu ya dini zinakuwa ni mlango mkubwa ya kuwazuia kwenda kusikia neno la Mungu. Ijapokuwa roho zao zinaumia, roho zao hazina neno. Ijapokuwa watu wanazini kanisani, wao kwa wao hawana neno lingewakamatisha, ili wao wana uwezo wa kushinda, waonane ni ndugu kwa ndugu. Kwa nini hatuonane ndugu kwa ndugu, dada kwa kaka? Kwa sababu shetani amekaa Na ametenga watu na neno la Mungu. Eneo shetani alilofanikiwa ni kutenga watu na neno la Mungu. Eneo la pili aliloweza, alionesha watu dini kuliko kuonesha watu kazi ya Yesu Kristo. Ndio maana ukianza kutafuta Mungu, ukianza kuomba, ukianza kulisoma neno, utakuwa na maadui wengi, kuanzia hata mchungaji wako, kuanzia hata watu wakubwa wataanza kukufunga, wataanza kukuua moyo kwa ajili ya uamuzi ya kutafuta Mungu. Kwa sababu shetani anawatumikisha. Ndio anajua wakifika hapa watapata neno. Bwana asifiwe. Shetani, usimupe shetani nafasi ndani ya maisha yako, kwa sababu atakuvuruga. Utaanza kosa tarehe, utaanza kosa kama unatoka wapi na uko wapi unaelekea wapi, kwa sababu amedunga akili yako. Unakaa haujui pa kuanzia, unakaa haujui pa kuishia, kwa sababu adui amekufunga nafsi, amekunyima muda wa neno, lakini amekupa muda wa mtandao. Amekunyima muda wa maombi, lakini amekupa muda wa maongezi na kusoma mitandao, lakini muda wa neno hakuna. Simama kwa miguu yako pale ambako unakuwa. Nataka niombe na kizazi hiki ambacho kinakula bangi tu. Weka mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, niokoe na kizazi hiki cha bangi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uniokoe katika jina la Yesu. Neno lako nimelificha moyoni mwangu ili nisiweze kufanya dhambi katika maisha yangu. Uniokoe na unilinde katika jina la Yesu. Weka mikono yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninainua wote walioko hapa katika mikono yako. Ninajua wewe ni Mungu na zaidi yako hapana Mungu mwingine. Ni wewe ulisema Bwana, tukaihubiri Injili kwa viumbe vyote, na kila aaminie atapata uzima. Kwa jina la Yesu ninatangaza uzima juu ya maisha yako. Wewe uliyetufuatilia kwenye mitandao, ukiweko mahali hapa, ninakubariki katika jina la Yesu. Ninaiomba neema ya Mungu ikawa juu yako. Ninaomba kiu cha neno la Mungu na maombi kikawe ndani yako. Ninakuombea ukapate nguvu na uwezo wa kutambua shetani kabla hajakushambulia. Ninakuombea macho ya roho yanayoletwa na neno la Mungu ili uweze ukashinda adui na hila zake zote. Ninaibariki familia yako, ninaibariki miradi yako, ninaibariki ndoa yako, ninaibariki familia, ninabariki watoto wako, ninabariki mashamba yako, ninabariki kila unachofanya katika mikono yako. Neema ya Mungu iwe juu yako. Ninakemea walozi na mapepo wanaokusumbua, wanaopanga njama juu ya nafsi yako katika jina la Yesu. Ninawashinda kwa damu ya mwana kondoo, na katika jina la Yesu amani iwe juu yako, amani na mafanikio iwe sehemu yako katika jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima kuanzia kichwa mpaka miguu, mwili yako iwe na amani. Kila magonjwa yaliyokutesa ikuache, kila maumivu yaliyokutesa kwenye kazi ikuache, kila ukavu kwenye maisha yako ikuache katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu aliye hai na Mwokozi. Amen. Shangilia Bwana, ubarikiwe. Amen.